ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu Waislamu, tunasoma katika Qur'ani tukufu miongoni mwa visa na mambo ya ajabu aliyoyafanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ulimwengu huu. Kisa ambacho wengi wetu tushawahi kukisikia, hata watoto wadogo pia wanakijua, wanasomeshwa katika madaris na ndani ya mashule. Kisa mashuhuri ndani ya Qur'an, na kwa sababu ya kwamba kisa hiki kimebeba mafunzo makubwa katika maisha ya Muislamu, inawajibika kwa Muislamu kila mara kurudi katika kisa hicho au visa kama hivyo alivyovitaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuzama ndani ya visa hivyo ili kutoa yale mafunzo makubwa yaliyoko ndani yake na ibra. Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema katika mwisho wa sura Yusuf, laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab ma kana hadithan yuftara. Ndani ya visa hivyo ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huvisimulia ndani ya Qur'ani tukufu, ibra liulil albab, mna ndani yake mazingatio kwa wale walio na akili na fahamu. Ma kana hadithan yuftara, kamwe na katu havikuwa visa hivyo ni hadithi za urongo au hadithi za kutungwa. Ibra ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka sisi Waislamu tusome kutokamana na ibra hizo. Ibrahim alayhi salam ndiye mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye tunamkusudia katika kisa hiki. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akatuhadithia na kusimulia katika sura mbalimbali ndani ya Qur'ani tukufu, ikiwemo Suratul Anbiya. Akaeleza Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla namna yale mambo yalivyokwenda na ule mjadala uliokuwa baina ya Musa pamoja na watu wake, akiwemo ndani yake babake, sura baina alhaqi wal batil, vita baina ya haki na batil, vita baina ya sawa na isiyokuwa sawa, baina ya tauhid na shirk, vikawa vinaendelea baina ya mtu mmoja ambaye ni Ibrahim. Mwenyezi Mungu aliyemsifu kwamba kana ummatan qanitan lillahi hanifan, anapambana na umma mzima, mtu mmoja peke yake. Kisa Mwenyezi Mungu anakisimulia ndani ya Qur'an, halafu anatuambia qalu harriquhu wansuru alihatakum in kuntum sadiqin.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia mambo yalivyokwenda baina ya Ibrahim pamoja na watu wake, mwishowe hoja zilipowashinda na Ibrahim alipowaghilibu katika hoja, wakasema harriqu, mchomeni Ibrahim, wansuru alihatakum, na muwanusuru viungu vyenu ambavyo mnaviabudu. Mchomeni Ibrahim na mumtie katika moto. Mwenyezi Mungu anasema qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Miujiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayafanya kila wakati na kila pahali na wakati anavyotaka na namna anavyotaka. Qulna ya naru kuni bardan wa salaman. Amri ya Mwenyezi Mungu wakati anapotaka jambo kulifanya, kama ilivyokuja katika mwisho wa surati Yasin, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Moto Mwenyezi Mungu akauambia kuni, kuwa ewe moto, bardan, baridi, wa salaman, na uwe ni mwenye amani, baridi iliyo na amani ndani yake, sio baridi peke yake ambayo inaweza baridi hiyo vile vile ikamdhuru Ibrahim alayhi salam, baridi pamoja na amani. Ala man? Ala Ibrahim peke yake. Wale watu waliokuwa pale wote waliokuwa waliomrusha Ibrahim katika moto wa Jahannam hawakupata ubaridi wa moto wala hawakupata amani ya moto. Aliyoipata ni Ibrahim alayhi salam peke yake. Wa aradu bihi kaidan faj'alnahumul akhsarin, wakamtaka au wakataka kumfanyia vitimbi Ibrahim, na hivyo vitimbi walivyomfanyia Ibrahim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema faj'alnahumul akhsarin, tukawafanya wao ndio waliokula hasara. Ndani ya sura As-Safat Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasimulia kisa hichi kwa ufupi, na maneno aliyomaliza ni maneno kama haya yaliyoko katika suratul Anbiya, akasema fa aradu bihi kaidan faj'alnahumul asfalin, wakataka kumdhuru, wakataka kumfanyia vitimbi Ibrahim alayhi salam, Mwenyezi Mungu akawafanya wao ndio watoevu walioko chini. Ibrahim alayhi salam Mwenyezi Mungu akamnusuru. Inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hakika yetu sisi tunaonusuru mitume wa Mwenyezi Mungu, mitume wake. Lanansuru rusulana, tunawanusuru mitume wetu peke yao la, walladhina amanu, na wale walioamini vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawanusuru. Wapi? Fil hayati dunya, katika maisha haya ya kilimwengu. Mwenyezi Mungu anawanusuru mitume wake na waja wake waumini waliosema la ilaha illa Allah, waliosema la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, thumma sadaqu Allah fi hadha al-iman. Mwenyezi Mungu anawanusuru fi hadhihi al-haya, katika ulimwengu huu, wa yawma yaqumu al-ashhad, na siku ya kiyama. Mwenyezi Mungu anawanusuru hapa na anawanusuru yawm al-qiyama. Kwa hivyo aya hii ayuha al-ikhwa, aya hii enyi ndugu Waislamu, ni ushahidi wa kwamba nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sio juu ya mitume wake peke yake. Unasoma katika kisa hichi Mwenyezi Mungu anakuambia qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim wa aradu bihi kaidan faj'alnahum al-akhsarin fa aradu bihi kaidan faj'alnahum al-asfalin. Usije ukasema maneno haya Mwenyezi Mungu anayazungumza na nusra hii ya ajabu Mwenyezi Mungu anaieleza ndani ya Qur'ani, kwa sababu Ibrahim alikuwa ni mtume wake. Ibrahim alikuwa ni mmoja katika ulil azmi min ar-rusul. Ibrahim alikuwa ni Khalilullah. Ndio maana Mwenyezi Mungu akamnusuru na akamletea miujiza hii ya mambo ya ajabu ambayo yakiingia katika akili ya mwanadamu ni mambo ya kustaajabisha, kwa sababu ni mambo ambayo yanakwenda kinyume na kanuni za kilimwengu, kinyume na kanuni za maumbile, kinyume na kanuni za science, kinyume na kanuni za physics. Sayansi inasema chombo chochote kiingia ndani ya moto kinachomeka, hata chuma vile vile kinageuka kinakuwa ni maji, kinayayuka. Binadamu ndio atayayuka kabisa, katika masekunde kadhaa amekwisha, amekuwa makaa. Science inasema namna hiyo.
Kanuni za kimaumbile zinasema namna hiyo, lakini kanuni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotaka kumnusuru mja wake anasema ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Science imeondoka, physics imeondoka, na makanuni zote zilizoko katika ulimwengu huu zote zinatoweka, kwa sababu innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumu al-ashhad. Ndani ya suratul Hajj Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile anatuambia inna Allaha yudafi'u 'anil ladhina amanu. Sikizeni aya hii kwa makini enyi Waislamu. Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema inna Allah, hakika Allah jalla jalaluhu, hakika Allah dhul quwwa dhul izza dhul jalali wal ikram, yudafi'u 'anil ladhina amanu. Yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala Allah aliyetukuka ndiye anayewatetea, ndiye anayewanusuru, ndiye anayewahifadhi wale walioamini. Na aya hii inawachanganya wale wote mitume na wasiokuwa mitume, wote waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama alivyosema mwanachuoni mufassir mkubwa Ibn Kathir rahmatullahi ta'ala alayhi katika tafsiri yake, yukhbiru Allah ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaelezea anna Allah, kwamba yeye Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, au anna Allah Azza wa Jalla yadfa'u 'anil ladhina yatawakkaluna 'ala Allah, anawanusuru na wale ambao anawanusuru wale ambao wamejiegemeza mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa anabu ilayhi, na wale waliorudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yadfa'u anhum madha sharra al-ashrar wa kaida al-fujjar. Mwenyezi Mungu anawaondolea wale waliojiegemeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale waliorudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale wanaomwamini Mola Subhanahu wa Ta'ala aliyetukuka. Mwenyezi Mungu anawaondolea sharra al-ashrari wa kaida al-fujar, anawaondolea shari za wale wanaokuja na shari, na anaondolea vitimbi vya wale watu waovu. Kama qala ta'ala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pahali pengine ndani ya Qur'an, alaysa Allahu bikafin 'abda, na kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sehemu nyingine ndani ya Qur'an, waman yatawakkal 'ala Allahi fahuwa hasbuh inna Allaha balighu amri. Haya maneno yote ya Ibn Kathir rahimahullah ta'ala. Nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hifdhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anna Allaha yahfadhuhum wa yaklauhum wa yansuruhum. Maneno haya yote yanawashukia wale walioamini na kujiegemeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ewe uliyesema na uliyetamka na uliyeamini kwa dhati ya imani yako, annahu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, thumma tawakkalta ala Allah thumma anabta ilayhi, kun ala yaqinin wa ala thiqa anna Allah azza wa jalla yansuruk. Kun ala yaqinin wa ala thiqatin anna Allah azza wa jalla yaklauk. Kun ala yaqinin wa ala thiqa anna Allah azza wa jalla yahfadhuk. Kuwa na imani na kuwa na yaqini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye anayekunusuru, yeye ndiye anayekuhifadhi, yeye ndiye anayekulinda na shari ya wenye shari na vitimbi vya watu wanaokuja na vitimbi na balaa. Hakuna mwingine. Binadamu hawezi kukulinda. Weka jeshi kubwa litakavyokuwa, weka defense namna itakavyokuwa, weka ulinzi namna utakavyokuwa, lakini hautoshinda difaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Man alladhi yudafi? Allah. Limadha yudafi? Bisababi al-iman. Anayekulinda ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna ulinzi zaidi ya ulinzi wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla? Hakuna. Kuna nusra zaidi ya nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hakuna. Kuna mtetezi zaidi ya utetezi wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla? Hakuna. Kuwa na imani hiyo. Aya inayosema inna lanansuru rusulana walladhina amanu Tunawanusuru mitume wetu na wale walioamini, sio mitume peke yao, hata wale walioamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile anawanusuru. Ukisoma katika vitabu vifuatavyo, anapokea Imam Al-Hafidh Ibn Hibban katika sahihi yake, Imam Al-Hafidh Ibn Abd al-Barr katika kitabu chake kinachoitwa Al-Isti'ab, Al-Imam Al-Hafidh Ibn Asakir katika kitabu chake kinachoitwa At-Tarikh, Al-Imam Al-Hafidh Ibn Kathir katika kitabu chake kinachoitwa Al-Bidaya wa Nihaya, kitabu maarufu na mashhur. Ndani ya vitabu hivyo tulivyovitaja, wanapokea hawa wanazuoni kisa kifuatacho kwa riwaya zao. Wanasema wakati alipodai bwana mmoja anayeitwa Al-Aswad ibn Qais Al-Ansi. Huyu bwana kwa jina hili Al-Aswad alikuwa katika mji wa Yemen. Alidai miongoni mwa yale aliyodai kwamba yeye ni mtume, iftiraan wa zuran wa kadhiban ala Allah azza wa jalla. Akasema maneno ya urongo, tena urongo wenyewe anamsingizia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faddaa an-nubuwa, akadai kwamba yeye ni mtume. Tanabba, akadai kwamba yeye ni mtume, alitumilizwa kama alivyotumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya, halafu ikawaje? Fadaa bi Abi Muslim al-Khawlani rahmatullahi ta'ala alayhi rahmatan wasi'a. Akatoa amri alete kwake bwana mmoja aliyekuwa akiishi pale Yemen, anaitwa Abu Muslim al-Khawlani. Abu Muslim al-Khawlani katika tarikh au katika ilmu ya wanazuoni wa hadithi hawamweki katika kifungu cha sahabi wala katika kifungu cha tabi. Katika sahabi haingii wala katika tabi'i haingii. Anaingia wapi? Anaingia katika kifungu ambacho wanazuoni wamekiweka katikati ya sahabi na tabi'i, wakamwita mukhadram. Na mukhadram maana yake ni mtu ambaye aliishi wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam na akamwamini na akafa katika imani, wala hakuwahi kumwona Mtume. Sasa hawezi kuwa ni sahaba kwa sababu hakumuona Mtume, wala hawezi kuitwa ni tabi'i kwa sababu aliishi wakati wa Mtume alayhi salatu wasalam akiwa hai. Sasa hakuwahi kumwona Mtume kwa sababu ya umbali wa masafa. Ndio maana wanazuoni wakaweka kifungu chengine ambacho kinaitwa al-mukhadramun. Huyu Abu Muslim al-Khawlani miongoni mwa mukhadramin. Akamwita Abu Muslim al-Khawlani alete kwake kwa Al-Aswad ibn Qais al-Ansi. Akaletwa, fautiya bihi fawaqafa amama al-Aswad, akasimama mbele ya Al-Aswad. Al-Aswad akamwambia, atashhad anna Muhammadan, atashhadu anni rasulullah, wewe unashuhudia kwamba mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu? Abu Muslim akasema, ma asma'u ma taqul, mimi sisikii wewe wazungumza nini. Akarudia akamwambia, atashhad anna Muhammadan rasulullah, unashuhudia kwamba Muhammad ni rasulullah? Qala na'am, akasema ndio. Akarudia swala la kwanza Al-Aswad akamwambia, atashhadu anni rasulullah, unashuhudia kwamba mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu? Qala Abu Muslim, akasema Abu Muslim, la asma'u ma taqul, mimi hata sisikii wewe wazungumza nini. Qal, akarudia mara nyingine, atashhadu anna Muhammadan rasulullah? Qala na'am, akasema ndio. Sasa akaona Al-Aswad hapa kuna mambo makubwa yanayoendelea. Akimuuliza kwamba mimi unashuhudia kuwa mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, majibu ya Abu Muslim Al-Khawlani anamwambia, sisikii wewe wazungumza nini, swala lako silisikii, silipati katika masikio yangu. Akimuuliza unashuhudia kwamba Muhammad ni Rasulullah, anasema naam. Akajua huyu ananichezea, kusikia yuwasikia, lakini yale ambayo mimi nayataka hataki kuyakubali. Sasa kila akirudia majibu ni yale yale. Faamara binarin adhimatin faujijat. Abu al-Aswad al-Ansi pale pale yeye kwamba ni kiongozi huko katika mji wa Yaman, akatoa amri moto mkubwa uwashwe. Moto ukawashwa mkubwa kama ule moto wa Ibrahim uliowashwa, au karibu na moto wa Ibrahim.
Qalu ibnu lahu bunyanan faalquhu fil jahim. Na hapa Al-Aswad naye vile vile akatoa amri, fa umira binarin adhimatin faujijat, ulipowashwa moto mkubwa, fa umira bihi faulqiya fihi, akatoa amri achukuliwe Abu Muslim Al-Khawlani atupwe ndani ya moto uliowashwa katika mji huo. Hakuna moto uliowashwa kama sampuli hiyo, kama alivyotupa Khalilullah Ibrahim alayhi salam. Alipotiwa ndani ya moto, watu wote walisimama, walipigwa na alama ya mshangao mkubwa. Abu Muslim Al-Khawlani yuko ndani ya moto, moto haujamgusa, haujamchoma hata kidole wala nyele. Fakharaj, akawa yotoka Abu Muslim, yamshi, watembea, lam tadhurruhu an-nar, moto haujamdhuru. Yakawa ni mambo ya kushangaza na mambo ya ajabu. Jamaa wakaja wakamfuata Al-Aswad, wakamwambia, ya Al-Aswad, innaka in lam ta'mur birahili Abi Muslim afsada alayka hadha albilad, wewe usipotoa amri huyu bwana kuondolewa katika mji huu, basi mji wako huyu atakuharibia, atakuharibia haya mambo yako, ataiharibu hii hukumu yako, na ataharibu kwamba wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Faumira bihi, akatoa amri, fa ukhrija min al-Yaman, akatoa amri atolewe katika mji wa Yaman, akatolewa akafukuzwa katika mji wa Yaman kwa sababu ametiwa katika moto. Yakawa ni mambo ya ajabu, moto haukumdhuru. Si mambo ya ajabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kwamba umesikia aya ya Mwenyezi Mungu inasema, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Baada ya kuwa umesikia aya ya Mwenyezi Mungu inasema, inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumu al-ashhad. Baada ya kusikia aya ya Mwenyezi Mungu inayosema, inna Allaha yudafi'u 'anil ladhina amanu. Akaenda Abu Muslim, mji aliotagua kwenda ni mji wa Madina. Akaingia katika Madinatu Rasuli sallallahu alayhi wasallam, akaelekea paka msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akaingia msikitini, fawaqafa qa'iman yusalli bisariyatin min sawari almasjid, akasimama yusalli mbele ya nguzo miongoni mwa nguzo za msikiti wa Mtume alayhi salatu wasalam. Fa absarahu Umar, Umar ibn al-Khattab akamuona kwa macho yake. Faqal man ar-rajul, akaulizwa huyu bwana ni mgeni ni nani? Faqil, akaulizwa akasema, alipoulizwa akajibiwa min al-Yaman, ambao bwana toka Yaman. Fautiya bihi, akaletwa kwa Umar bin Khattab. Faqala lah, akamuuliza ma sha'nu au ma khabaru aduwi llahi alladhi alqa bisahibina fi an-nar, ni habari gani ya yule adui wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye aliyemtia mmoja katika watu wetu Waislamu wenzetu, mmoja katika watu wetu waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliyemtia katika moto, falam tadhurru, moto haukumgusa, moto haukumdhuru. Ni habari gani? Hebu niambie wewe watoka huko Yemen. Faqala Abu Muslim akasema dhalika Abdullah ibn Thuwab, huyo bwana jina lake aitwa Abdullah ibn Thuwab. Umar akamuuliza akamwambia, nashattuka Allah, nakuuliza kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, a antahu, wewe ndiye Abdullah ibn Thuwab? Qal, akasema Allahumma na'am, ndio. Fa'tanaqahu Umar ibn al-Khattab, Umar ibn al-Khattab akamgusa, akamkumbatia, akamshika kwa shangwe na furaha, wajaala yuqabbiluhu wa yabki, akawa anambusu na huko iwalia. Akamchukua moja kwa moja mpaka kwa Abu Bakr as-Siddiq. Akaenda kwa Abu Bakr as-Siddiq, faajlasahu inda Abi Bakri, akamketisha mbele Abu Bakr as-Siddiq, akamueleza Abu Bakr as-Siddiq akasema, alhamdulillah, himdi ni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, shukrani zote ni za Mola Azza wa Jalla, alladhi lam yumitni hatta arani fi ummati Muhammad, ambaye hakuniletea mauti mpaka amenionyesha katika ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man fa'ala bihi mithla ma fa'ala fi Ibrahim, yale aliyoyafanya kama alivyoyafanya kwa Ibrahim alayhi salam. Ayuha alikhwa, ayuha almuslimun, si mambo ya ajabu na kushangaza wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotaka kuleta nusra yake. Yule anayesema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, yule anayejitambulisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anayejiegemeza kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, anayerudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa yaqeen na kwa iman, awe na thabat, awe na yaqini kwamba Mola Azza wa Jalla ndiye anayemnusuru.
Mwanadamu namna atakavyojitolea kukunusuru dhidi ya watu, dhidi ya vitimbi vya watu, dhidi ya shari za watu, dhidi ya upotofu wa watu, dhidi ya mambo ya ukejeli, dhidi ya mambo ya istihza, dhidi ya mambo ya ghurur, dhidi ya mambo ya urongo, dhidi ya kila aina ya vitimbi ambavyo wanafanyiwa waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walioamini, hususan wale waja wema as-salihin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasimama kukutetea. Na amali hiyo na kazi hiyo haikumalizika kwa mitume wala haikumalizika kwa Abu Muslim al-Khawlani, inaendelea ila qiyami saa, kwa dalili ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii ya 38 ndani ya suratul Hajj anasema inna Allaha yudafi. Yudafi katika lugha ya Kiarabu ya nahau ni fi'lu mudhari. Fi'lu mudhari katika lugha ya Kiarabu inajulisha yadullu ala al-istimrar, inajulisha kwamba kazi hiyo inaendelea. Wasayastamir ila an yaritha Allahu al-ardha wa man 'alayha. Haikuisha, inaendelea na Mola Azza wa Jalla anaendelea kuwanusuru wale waja wake wema. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi al-wahid al-ahad al-fard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Ayuha almuslimun, kama tulivyoona, sira'un baina alhaqi wal batil qa'imun mustamirrun fi hadhihi alhaya wa hiya sunnatun min sunani alhaya. Vita na mapambano baina ya haki na batil, vita na mapambano baina ya ukweli na yasiyokuwa ya ukweli, baina ya tauhid na shirk, baina ya watu wema na watu waovu, yanaendelea na ni mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakadiria kutokea katika ulimwengu huu mpaka siku ya Kiyama. Wala yazaluna mukhtalifin, na hawatoacha watu kwamba wako katika khilaf na katika haki na batil. Saa zote mambo haya yanapambana, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sunna zake, wa qul jaa al-haqqu wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Mu'min anakuwa na imani na yaqini. Mengi anaweza kuyasikia, mengi yanaweza kusemwa juu yake, mengi yanaweza yakafanywa dhidi yake, mengi yanaweza yakapangwa kufanyiwa huyo Muislamu, hususan akiwa Muislamu huyo ni katika watu wema, kwa sababu watu hawataki kuona wema, watu hawataki kusikia mazuri, watu hawataki kusikia mambo yaliyo na kheri ndani yake, watu hawataki mambo ya kheri kuendelea, watu hawataki kwamba mambo mazuri yameenea katika ulimwengu huu. Kuna wanadamu ambao waliyadhu billah, kama ambaye wameumbwa yuhibbuna alfasad wa yuhibbuna alifsada fil ardh. Sunna min sunan alhaya. Wewe mwanadamu huwezi kuondoa mambo hayo. Kwa hivyo Muislamu saa zote huwa katika yaqini na huwa katika imani kwamba mambo haya ni mambo ambayo yanaendelea katika maisha ya Muislamu. Saa zote awe katika moyo wake ameweka na amesimamisha mizani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayosema na inayothubutu na inayotoa wahdi kwamba na bishara ya kwamba nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapana shaka kufika. Wakati mwingine Muislamu huuliza, vipi nusra inashuka ili hali Waislamu wako katika hali hii, ili hali Muislamu huyu yuko katika hali hii? Kwa mfano ukiangalia Waislamu waliokuwa wanaishi wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fi bidayati ahdi alislam, katika mwanzo mwanzo wa ahdi ya Uislamu, angalia namna gani Waislamu walivyoteseka. Miaka 13 Waislamu wananyanyaswa, Waislamu wanateseka, Waislamu wanagandamizwa kama ambavyo wanagandamizwa leo katika baadhi ya sehemu za ulimwengu huu. Muislamu anakaa anajiuliza, nusra ya Mwenyezi Mungu iko wapi na hawa ni waumini? Na Mwenyezi Mungu anasema inna lanansuru rusulana walladhina amanu, na Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha yudafi'u 'anil ladhina amanu. Jawabu ni mbili. Jawabu ya kwanza ni kwamba wa'dullah la yukhlifu Allahu wa'da, ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haiwezi kuanguka. Daiman ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haiwezi kuanguka. Kwa hivyo wa kutuhumiwa Sio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba nusra yake haijakuja, kwamba ushindi wake haujakuja, kwamba hifadhi yake na ulinzi wake haujaja. La, wa kutuhumiwa ni Waislamu wenyewe, kwa sababu Mwenyezi Mungu kaweka sharti kasema, inna lanansuru rusulana walladhina amanu. Anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, sababu ya nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni bisababi al-iman, kwa sababu ya imani, mpaka imani ipatikaniwe. Kwa hivyo ikawa nusra bado haijaja, wa kutuhumiwa ni Waislamu wenyewe kwamba imani zao bado haijasimama kikamilifu vile anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thaniyan, pili, iwapo Waislamu au yule Muislamu au mu'min amesimama na imani na thabati ile waliosimama nayo mitume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ile aliyosimama nayo Abu Muslim al-Khawlani na wengineo miongoni mwa waja wema, basi kaa ukijua kwamba nusra ya Mwenyezi Mungu inakuja kwa sampuli nyingi. Nusra ya Mwenyezi Mungu si lazima ateremshe lile jeshi lake la malaika kama lilivyoshuka katika vita vya Hunain au lililoshuka katika vita vya Badr. La, nusra ya Mwenyezi Mungu si lazima aitingishe ardhi wale maadui wa Mwenyezi Mungu wamiminike ndani ya ardhi hiyo. La, nusra ya Mwenyezi Mungu si lazima atukue wale a'daullah wa a'da'u rasulillah ende akawazamishe ndani ya bahari kama alivyofanya kwa watu wa Firaun. La, nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inakuja kwa kila njia na kila sampuli. Moja katika aina moja ya nusra ya Mwenyezi Mungu kubwa inakuja, Muislamu upitikiwa huwa haijui, ni nusra ya sabr. Na hii ndiyo nusra aliyowapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliyowapa wale sahaba Rasulillah walipokuwa mji wa Makka. Aliwapa silaha kubwa, silaha kubwa ambayo Muislamu leo anakuwa nayo katika maisha yake, uddatu almuslim asabr. Anasimama na subra, anakita katika iman, anakita katika kila aina ya vikwazo na kila aina ya mtingisho unaokuja katika maisha yake. Anatingishwa hapa, anasimama katika iman na thabati. Anaangushwa pale, watu wanajaribu kumtega, anasimama katika iman na thabati. Anajaribu kupakwa matope pale, anasimama katika iman na thabati. Anajaribu kudidimizwa, anasimama katika iman na thabati. Ma alladhi yahsul? Anna Allah azza wa jalla alqa fi sabrihi thabata was-sabr. Mwenyezi Mungu alimkitisha katika moyo wake subra na thabati. Na huo ndio ulinzi miongoni mwa ulinzi mkubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadha wa sallu wa sallimu ala man umirtum bi salati wa salami alayhi. Qala Allahu azza wa jalla mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-'afafa wal-ghina. Allahumma abrim li hadhihi al-umma amra rushdin yu'azzu fiha ahlu ta'atik wa yudhallu fiha ahlu ma'siyatik wa yu'maru fiha bil ma'ruf wa yunha fiha 'anil munkar. Subhana rabbika rabbil 'izzati 'amma yasifun wa salamun 'ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.